Crew ameleta uchafu wa Konde Gang, yani katuletea uchafu katika Konde Gang. Yani ina maana nataka sisi atudhalilishe wa Makonde. Umeona bwana? Yeye sio mtu wa kutoka pale katika Konde Gang. Watu wana rekodi afu anaenda kufanya uchafu. Wewe unajua hivyo ndugu mwandishi?
Hizo ndo unatuambia sasa hivi.
Aha, basi yule alitoka akaenda sijui kuna nani sijui kwa jina na mstai kidogo. Umeona? Akaenda kudeti naye. Watu mko studio mna rekodi afu anatoka na bila ridhaa ya mwenyekiti, bila ridhaa ya mkurugenzi, bila ridhaa ya kamati la ufundi, unatoka unaenda kufanya uchafu. Hivi kweli inaingia akilini?
Ila mtoto wa kike yule kwao ana haki yake pia katika mapenzi.
Sawa, hatujakataa ni mtoto wa kike, lakini pia na sisi pia ni viongozi, tuna haki yetu ya heshima na taadhima. Basi kama hivyo ina maana Mayele angetoka tu au nani Chama angetoka tu angeenda katika nani nyingine akafanya mambo anayojisikia yeye, akacheza mpira au angeenda aka labda aka promo kitu fulani, kwa sababu yeye si mtoto wa kiume. Sisi viongozi tunatakiwa tuheshimiwe, na kokote unakoenda kama hauna nidhamu unatakiwa upewe suspension. Tulimpa suspension yule. Umeona bwana? Ajirekebishe. Ila yule jamaa bado yule binti akawa anajifanya yeye anajua, yeye bado anatuona sisi bado watoto wadogo, afu kadharau hadi kamati yetu ya benchi la ufundi. Yaani nazungumzia sisi wazee.
Kwamba hamwezi kumfanya kitu.
Hatuwezi kumfanya kitu, yani kwamba mimi niko tayari amuniwezi kwa lolote. Yaani tuko studio, wako studio, wana rekodi. Kwa sababu ratiba zote mjomba, mimi sio kama naongea. Ratiba zote mimi ninazo katika simu yangu. Bwana sasa hivi itakuwa sehemu fulani, sasa hivi tutakuwa tupo sehemu fulani, ipo. Na Harmonize kusema ukweli akukurupuka tu yule binti kumtoa pale. Sisi wazee ndo tumemwambia huyu binti atatudhalilisha, na kwa taarifa yake akae kijua sisi atotuangusha. Konde Gang itabaki kileleni miaka nenda miaka rudi.
Mlijaribu kumkanya mara ngapi? Kwa sababu mtoto akinyea mkono hutaki kukata bwana.
Tumemkanya mara mbili. Tumemkanya mara mbili. Kama anabisha yeye mwenyewe nafikiri itafika tu. Mara hizo mbili. Bana mara ya kwanza kuna sakata alilianza, mimi na Nyonyo. Alikuwa amepiga simu kwa jina na mstai kidogo, huyo siwezi kumtaja. Alipiga simu akina Mujako pamoja na Baba Levo wakawa nasikia ile simu. Ushanielewa? Wakachukua ile. Sasa kuna mtu pia kwa jina kidogo naye na muhifadhi akawa alitia sana hela kule yule binti ili isiachiwe ile nini ile nini record ya simu ile. Umeona? Ila kuna mtu kwa jina na muhifadhi ndio huyo huwa chochote kinachotokea hapa Tanzania kitaenda hewani tu. Nadhani hata mwenyewe ndugu mwandishi unamjua huyo. Umeona bwana? Sasa yule mtu akachukua ile vibe sijui nini sijui wenyewe mnajua wenyewe. Mimi manake vice voice sijui akairusha hewani.
Voice.
Umeona? Sasa unafikiri sisi kama benchi la ufundi au kamati ya Konde Gang anatuchukuliaje sisi wazee? Au anatuchukuliaje sisi wenyekiti wa Konde Gang?
Ila kuna swali la uzushi tu. Nyie huwa mnasimuliwa au huwa mnayasikia wapi haya? Kwa sababu nyie kama benchi la ufundi sidhani muda wa kurekodi huwa mnakuwepo pale. Kwa hiyo nyie na imani Harmonize anapowahitaji ndio huwa anawaita. Nyie mlikuwa mnapata wapi hizi data? Au aliwaambia Harmonize mwenyewe?
Bana, data zinakuja hivi. Mimi namba ya Harmonize ninayo kwanza. Picha linaanza. Umeona? Kwa hiyo si kweli kwamba yeye awe yuko studio afu ashindwe kuniambia mimi nipo sasa hivi nipo studio. Alafu kitu kingine tuna nini orodha kabisa. Jumapili atakuwa wapi, Jumatatu atakuwa wapi, Jumanne atakuwa wapi, Jumatano atakuwa wapi. Orodha hiyo sisi tunayo. Umeona? Katika mashina yote mimi hadi ndani nikikuchukulia ipo, ninayo.
Ila za ndani pia katika moja ya sauti alikuwa analalamika kwamba kuna ahadi nyingi sana ambazo mmemwahidi na hamjamtimizia. Kwa mfano kumtibia mguu wake, kuna sehemu ilibidi afike kimziki ndani ya mwaka mmoja, lakini hola, hii inakuwaje?
Pale hayuko msanii, alikuwa hayuko msanii yeye peke yake. Sijui unanielewa. Sasa ukisema udili na msanii mmoja, hiyo sio crew. Hiyo inaitwa personal crew. Yaani kwamba uko peke yako au wanaita yani ni msanii uko peke yako. Ina maana unajisimamia mwenyewe. Pale kulikuwa kama unasahau, kama umesahau, kulikuwa kuna Chidi, kulikuwa na yule Kili, kuna Ibra pale. Umeona?
Kanju Boy. Kwa hiyo hao wote sio kama alikuwa anatoa yeye hela. Hapana. Pale kuna yani in short kuwapo watu wengi, walikuwa watu wengi. Kwa hiyo tudili na mtu mmoja. Hivi wewe unawezaje kudili na mtu mmoja afu unajiita bosi?
Lakini Harmonize ana hela nyingi, kanunua marenji mawili, alishindwa kumpeleka India kutibiwa mguu peke yake.
Wakati ulikuwa bado. Wakati ulikuwa bado.
Marenji kanunua mwaka huu mwishoni mwishoni hapa, lakini ahadi alitoa toka mwaka jana huko.
Sawa, lakini unajua hawezi kukurupuka kitu, lazima tushirikishe sisi wazee wa baraza.
Kwa wazee mligoma asitibiwe.
Umeona? Atulie kwanza. Atoe ngoma mbili tatu hapa katikati, ndio ulikuwa mpango wetu tumpeleke India.
Chama cha Wamakonde kinawasaidia nini au kinawanufaisha vipi katika tawi lenu la Konde Gang?
Tuna 10% ya mafanikio katika chama chetu cha Makonde kutoka Konde Gang, kwa sababu ujue sio kama tunafanya kwa ajili tupate asili, yani mishahara sio hivi, hatupo hivyo. Sisi tupo kwa ajili ya ndugu yetu Makonde mwenzetu. Umeona? Kwa tuna 10% kutoka Konde Gang kuja kwa Makonde. Sawa? Kule kuna kifungu kinatoka kwa ajili ya Makonde ndo kinafika katika tawi, na tunaruhusu yani kabila yoyote, mtu yoyote, kabila yoyote aje ajiunge pale Mbagala. Namba ya simu nitataja baada ya kipindi.
Lakini kwa nini mmeanza na Wamakonde watupu, kwamba mmeweka ukabila sasa katika mziki? Afu hii ni kazi na nadhani Harmonize anahitaji mashabiki wa pande zote, yani kutoka mikoa mbalimbali. Kwa nini mmejiweka Wamakonde watupu?
Hayo sasa, ndugu mwandishi, ungemuuliza kwanza Diamond, kwa sababu Diamond ndo kasababisha haya yote. Kwa nini asingekubali kumtoa kwanza labda Lavalava au angemfanyia vituko labda nani? Umeona bwana, kamfanyia Makonde. Of course sisi kama sisi wa Makonde hatuwezi kukubali ndugu yetu apate shida na kati sisi tupo. Kama nilivyokuambia awali kwamba sisi ni wa Makonde, tumeungana pamoja tumsupport ndugu yetu kwa namna moja na namna nyingine.
Ila hata katika kumsaidia, mbona alianza kumsaidia Makonde kabla makabila mengine?
Yaha, sasa ndo na sisi tunamsaidia kwanza Makonde we mwenzetu, afu tunakuja makabila mengine. Lakini kusema ukweli, Anjela mimi kanisikitisha sana. Kanisikitisha sana. Yaani binti jinsi tulivyomkubali, jinsi tulivyompokea kwa mikono miwili, jinsi tulivyo aisee, wasanii wabaya sana.
Kawanyea.
Yaani katunyia mikono. Yaani jinsi sisi tulivyojitolea viongozi wako wa Konde Gang, jinsi tulivyojitolea kwako wewe binti. Leo hii unakuja kutuambia sisi tunakunyonya wewe. Kwa lipi? Imeniuma sana.
Ila kama wazee na Harmonize mmeamua kumwachia Anjela, na Harmonize aliposti kabisa na akasema simdai chochote Anjela, lakini sasa kwa nini vitu vyake vyote mmechukua, magari, akaunti, vyote vipo mikononi mwenu?
Sisi sio kama yule jamaa kule ambaye anayefunga funga YouTube, sijui anafunga sijui nini akaunti zako. Sisi hatuko hivyo.
Mmechukua.
Hatukuchukua kitu chochote. Hicho ndo nilichozungumza mara ya kwanza kwamba tumekuachia uhuru upige minyang'ule yako. Eh bwana, ndugu mwandishi, naongea kilugha kidogo. Upige minyang'ule yako. Yaani minyang'ule upige hela zako. Hatujafungia akaunti haina yoyote. Ila kawaida pale Konde Gang pale, kama Mungu atakujali utafanya show ukatunzwa gari ni la kwako. Ila kama tutanunua gari ni la kwetu, la familia. Ndio tuna kauli mbiu yetu. Sio kama yetu tumenunua gari, yani tumenunua gari la pale afu useme la kwako. Konde Gang ni familia. Kwa hiyo gari kama tumenunua ni la familia. Mimi naendesha, mtu fulani anaendesha, ni vile nitavyokuwa nalihitaji kwa shida gani. Umeona bwana? Lakini wewe umeenda umepiga show, umetunzwa, gari ni la kwako. Ni hivyo. Kwa hiyo sasa isifikie kipindi kwamba ikasemekana sisi tumefunga YouTube. Hatujafunga Instagram yake, hatujafunga YouTube yake, hatujafunga wala TikTok yake. Ni kwamba sisi tumemwacha kama alivyo. Umeona, akapige minyangule yake. Sisi ni watu wa kuhaso miaka 100.